Mwana Usiku Kama Mchana, Ntibashima Edward amewatembelea na wameshare pia mambo mengi, na ripoti yake kamili hii hapa ndani ya Central ya Clouds TV.
Hii leo naangazia gari maalum hizi ambazo zinatoa huduma ya kusafirisha maiti nyakati za usiku. Pengine hali huwa inakuwaje pindi wanaposafirisha wapendwa wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Inaweza kuwa kutoka airport au pengine kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Mambo gani wanapitia nyakati za usiku? Twenzetu. Bwana, niko tayari na dereva mmojawapo ambaye anatoa huduma hii ya kusafirisha miili kutumia gari hizi maalum. Nataka kujua nyakati za usiku ni mambo gani wanapitia, kwa sababu huduma hii pia inatolewa nyakati za usiku katika maeneo mbalimbali nchini. Bwana mkubwa, habari za leo bwana?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, niko salama tu.
Naam, nazungumza na Mr. nani huyu?
Mimi naitwa Bwana Isa Kaliata.
Pengine kwenye shughuli hii kwanza una muda gani?
Kwa sasa nasema naweza nikatimiza mwaka wa 5 kasoro naenda sasa. Mwaka wa 5 na kasoro. Ndio.
Na nini kilikusukuma pengine kuchagua shughuli hii na si shughuli nyinginezo?
Ni connection, maisha yanapitia changamoto, unaweza kutoka huku na sisi kazi zetu za driver huwezi kuchagua gari ya aina gani kuendesha. Na kweli hata mwanzo nilivyokuja kuja kuiona gari kidogo nilishtuka, gari yenyewe kumbe ndio hii. Lakini muda unavyozidi kwenda, unazidi kuendesha, unajikuta kumbe ni gari ni ambayo ni ya huduma ya kawaida tu, kwa sababu vitu vipo na kila siku tunatakiwa tutoe hizi huduma.
Sawa sawa. Ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha wapendwa wetu ambao pengine wametangulia mbele za haki. Nataka kujua nyakati za usiku wakati wa kutoa huduma hii ni mambo gani ambayo huwa mnapitia?
Nyakati za usiku ni kweli hizi huduma zetu mara nyingi hasa tukisafiri kwenda hii mikoa ya Kilimanjaro huko, mara nyingi tunatoka usiku au tunatoka jioni sana, lakini usiku mwingi ndio tunakuwa tuko safarini. Ziko changamoto zingine zinatokea ni za gari. Lakini sio za nani sana. Ile ikitokea changamoto ndio inakuwa mtihani kwa sisi madereva kwamba vipi hamkujiandaa kwa ajili ya safari, lakini gari hii ni kama gari nyingine tu.
Sawa sawa.
Unaweza kafika sehemu ukashangaa tu pipe ya oil aina yote imekusumbua au ikaiti tu, lakini wao wakaita tofauti na unavyofikiria kwamba huenda labda mpendo wao ana tatizo au kuna shida.
Okay, kwa mara nyingi ikitokea changamoto inaweza kaingiza imani pia.
Imani nyingi, wengi wanajenga imani. Inakuwaje dereva? Naambia bwana inatokeaga hiyo.
Okay, umewahi kutana na hiyo hali?
Nishakutana nayo kama mara 3 au mara 4.
Hebu tusimulie mojawapo ambao ilikuwa nzito kwako ambao unahisi huwezi kuisahau, ilikuwaje?
Kuna mmoja tulitoka hapa kwenda mkoa wa Kilimanjaro, nilisafiri na mwili vizuri, tukafika hadi nyumbani, lakini kesho yake tukaenda kanisani. Tumefika pale kanisani, ibada inaendelea sasa, wakati muda anataka kutoka, ndugu wa marehemu akanifuata kwamba andaa gari, tunataka tutoe mwili kupeleka makaburini. Kwenda kupiga gari, gari haipigi. Unajua kuna kijasho fulani kinakutoka. Yaani kwamba unapiga gari haipigi, kwamba nini tena kimetokea. Sasa unampa vipi majibu na wakati unaona kabisa kwamba ibada inamalizika mwisho. Sasa pale mawili, je, utaagiza gari nyingine? Na uwezi kuingia mambo yako, unaambia ngoja niende kutengeneza gari yangu. Na kweli kuna wengine wanakuja na vitu vyao, mfano mtu anataka kuondoka, mtu anakuja na jiwe. Bwana ngoja tuweke hili jiwe kwa ajili uweze kumkatalia. Wengine wanaweka jiwe kisirisiri, wanakufuata kama dereva bwana kwa jirani. Na kuna mwingine gari wakati inaondoka pale kama anarusha jiwe, yani kwamba haya safari njema. Lakini wengine wanafanyaga ibada inasaidia. Mungu mwenyewe ndo anayelinda. Kwa hiyo ikitokea changamoto wengi wako na imani tofauti.
Usiku na mengi, usiku na mazito. Mengi umesikia kutoka kwa dereva huyu ambaye anatoa huduma ya kusafirisha wapendwa wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nyakati za usiku. Mimi sitaki kuongeza, maana yote umeyasikia kutoka kwake. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.